Katika hali isiyokuwa ya kawaida, watu watatu ambao ni wafanyabiashara kutoka kata ya Manda wilayani Ludewa mkoani Njombe wamekutwa wamekufa katika chumba kimoja, huku miili yao ikiwa imechomwa moto kwenye nyumba ya kulala wageni iliyopo wilaya ya Kyela mkoani Mbeya na kuzua taharuki kwa wakazi wa eneo hilo. Ibrahim Yasin ni mwandishi wetu aliyeko Kyela mkoani Mbeya.
Tukio hilo ambalo ni la kikatili limetokea wilayani hapa majira ya saa 10 alfajiri baada ya mama mmoja ambaye ni jirani na nyumba hiyo alipoona moshi unafuka kwenye chumba hicho na kutoa taarifa kwa mmiliki wa nyumba hiyo ambaye alitoa taarifa polisi na kuvunja mlango wa chumba hicho. Akizungumza na Channel 10, mmiliki wa nyumba hiyo ya kulala wageni Christian Mtegela amesema aliwapokea watu hao na kuwapangisha vyumba huku wakianza kunywa pombe wakiwa pamoja, na kesho yake likapatikana tukio hilo ambalo ni la kwanza kutokea tangu aanze kazi yake.
Baada ya hapo nafanya shughuli zangu huko, jirani yangu ambaye ana duka la madawa hapa nyuma akaja mbio, kuna moto unawaka huko ndani. Tulikuwa tumekaa kule ndani kaunta, ikabidi tutoke kukimbia kuja huko, nakuta moshi unatoka kwenye chumba namba 15 ambacho alikuwa amelala yule mwanamke na huyo mwanaume akaja toka asubuhi. Kusukuma mlango haujafungwa, watu wanaungua, wako watatu wote sehemu moja, wako chini.
Hili tukio na mpaka sasa hivi halijapata uvumbuzi kwa sababu sehemu ambayo tunaenda kuangalia hizo maiti ambazo zimelala humo ni harufu mbaya sana ambayo inatokea kama kitu kama utafikiri tindikali, sijui sio utafikiri sijui nini, yani tumeshindwa hata kuelewa.
Mganga mfawidhi wa wilaya hiyo Francis Muhagama, licha ya kukiri hospitali yake kupokea miili ya watu hao, amesema hawezi kutoa majibu kwa sasa hadi uchunguzi ukamilike utakapokamilika, na kwamba walikutwa na kamba shingoni.
Siwezi kusema saa hizi chochote, yani mpaka wafanye uchunguzi, polisi wenyewe mwendeni polisi, baadaye tutafanya uchunguzi, baadaye uchunguzi tutoa kwamba shida ilikuwa ni nini.
Kamanda wa polisi mkoa wa Mbeya, kamishna msaidizi Ahmed Msangi, akiongea na Channel 10 ofisini kwake, amekiri kutokea kwa tukio hilo, huku akidai kwamba tayari wanamshikilia mmiliki wa nyumba hiyo ya kulala wageni kwa uchunguzi zaidi.
Ni tukio la kutatanisha sana. Sasa ngoja tukae na wale wahusika wa nyumba ile kwa ajili ya kuwafanyia interrogation, tufanye mahojiano, tujiridhishe, then tuweze kuendelea na upelelezi zaidi. Kwa hiyo kuna mtu mmoja ambaye tumemshikilia ambaye ni mwenye ile nyumba ya kulala wageni kwa ajili ya mahojiano, then tujiridhisha kama kuna namna yote anaweza kusaidia katika upelelezi huu. Hayo ni ya kwetu sasa katika kuendelea na investigation.